Mitandao ya kijamii ni teknolojia ya kisasa inayojulikana kuleta mchango mkubwa kurahisisha mawasiliano baina ya familia, marafiki na watu. Mitandao hii kama Facebook, Twitter, WhatsApp, YouTube, Skype, LinkedIn, Tumblr, Instagram, Imo, Telegram, Snapchat na mengine mengi ni rahisi kutumia na rahisi kuunganisha na pia nafuu kiuchumi. Nchini Kenya, watu milioni 11 ni watumizi wa mitandao hii.
My name is Rukia Jamal. Most people know me by Rukia Janwala. I am a communication professional and a marketing enthusiast, and I also conduct life skills development sessions majorly to youth. So I conduct youth programs and facilitations in relations to personal development and self-acceptance. Sasa, social media is a media platform ama a communication platform like any other. Kama vile kitambo tulikuwa na TV, radio and newspapers, so saa hizi tuko na social media. Na positive impact ya social media, the first thing is kuna ule uhuru wa mawasiliano, kujadiliana na kuweza pia kushare information. So kitambo hukuweza kushare information to a massive crowd if you want to talk about something unless you had access to a newspaper, television or a radio. So tayari social media, it has brought about the easiness when it comes to communicating to people, and it's fast and reliable. Saa hizi kukitendeka jambo, sio mpaka nisubiri saa moja niwashe KTN niangalie habari, but instantly on social media it can be posted, pictures, videos, and I'll be able to get information about it. So kuna ile fastness ya communication using social media. Vile vile fastness hiyo ukiangalia pia katika mawasiliano, labda kuna mwenzako anakaa Ulaya. So kitambo ile kuwasiliana inakuwa very challenging and expensive, but pia with the social media coming in place, it's easier muweze kuwasiliana na mpaka to an extent munaweza kuonana.
Mitandao ya kijamii imesaidia pakubwa katika maisha ya mwanadamu. Imerahisisha kufanya na kutangaza biashara, kupata habari kwa haraka, kusoma na kujifunza, kuwasiliana na ndugu, rafiki na jamaa walioko karibu na hata walioko mbali.
Uzuri wa social media sio kuzungumza peke yake. It is audio visual, ambapo unasikia, unaona na unasoma. So ukiangalia kama katika upande wa biashara, social media imesaidia sana, kwa sababu kama leo ingekuwa nina biashara kuuza mabuibui, ingekuwa nifungue duka Kibokoni and then I would have to wait for my customers to come to me. Wapite, wazurura njiani, ama nizungumze na watu niwaambie that I'm actually selling mabuibui ndo waje. But when you look at the positive side of social media, watu wameweza, I get to post it on WhatsApp, on Facebook, on Instagram, on Twitter. I get to post biashara zangu, so napata clients not only hapa around but even all over the world. I can be able to ship it all around the places.
Mi naweza kusema social media naipa kipaumbele kwa sababu kazi yoyote sahii inategemea na vile namna unavyojitangaza. Na naweza sema social media ni the only platform ambazo zinaweza kufikisha watu, naweza kuambia ulimwengu mzima. Mtu anaweza kuwasiliana na wewe wakati hata hakujui, ushaona, na akapata bidhaa zako, akaona ile tofauti ya quality na ile kitu ambao unaofanya. Mi naweza kusema social media, kuwa katika social media iwe ni kama ada yako, kama vile asubuhi ukiinuka unakula, na pia katika kazi yako madamu unaeka bidhaa zako, unataka kufanya advertisement, ikuwe ni kila siku, kila time whenever you are free, though it is very very challenging kwa sababu ya kulingana na time huo unaopata, kwa sababu kuna mtu ambao labda mtu amekutext kwenye WhatsApp wakati hapa tayari uko na client. Sasa inakuwa ni ngumu kumserve yule wa WhatsApp, umpe kipaumbele kuliko huyu mtu ambao amekujia hapa. Yes. Sasa yule wa hapa asifeel kuwa ni madharau, na hata yule mwenye WhatsApp asifeel kuwa bwana amekuwa tayari amekuwa kipembeni.
Imeleta ajira kupitia ubunifu na pia ni burudani kwa wengi.
Angazia masuala ya mitandao, hasa katika masuala ya kukuza uchumi kupitia biashara, mauzo, mawasiliano, imefanya vizuri, imebobea na wengi wanapata mapato kupitia utumizi wa mtandao walipo pale katika maofisi, majumbani. Yaani imewezesha rahisi kuweza kufanya mauzo kupitia mtandao, na wengi pia wanapata mapato kupitia mtandao kwa njia tofauti. Ukiangalia mtandao pia hata kwa ajili ya mkopo tuko na yale ambayo yanaafikiwa kupitia mtandao. Yale ni mema ambayo tumeafikia katika kutumia mtandao.
Watu bilioni 3 ulimwenguni, ambao takriban asilimia 40 ya idadi ya watu ulimwenguni kote, hutumia wastani wa masaa 2 kila siku katika mitandao ya kijamii kulike, kushare na kutweet katika majukwaa haya. Hivyo inachangia nusu milioni ya tweets na picha katika mitandao hii kila dakika.
Na vile vile social media ime bring about connection zaidi na watu. So today I don't have to meet you face to face for me to be able to connect with you, but we can actually just connect via social media. I may not meet you, but probably kama I am doing communication, I have met several people. I do life skills development and youth empowerment. I have met several people on social media who do the same thing. And through social media, you can also use it as a platform to do so many things. I went to media school na tuliambiwa kuna mambo mengi ambayo media yafanya, but there are three main objectives. That is to inform, educate and entertain. Na that's also what social media does. Ukitaka you want to educate people about a certain thing, utawafundisha. So I would write blogs or I would post videos of me talking about a certain thing that I want them to be educated on. Wewe vile vile kama ni daktari, you don't need to wait for a patient to come to you. You can start educating people using that platform at the same time. Na ukiangalia platform ile hauilipi. It's a free platform. All you need is internet connectivity uweze kushare information. And you're educating people ama you want to inform them about something. Leo accident ikifanyika ama kuna jambo limefanyika, I don't need to wait kama kitambo wache moshi ama nini ama mupige ngoma ndo zifike watu, but you can be able to instantly communicate to people. It is fast and it is reliable, and at the same time you get to entertain people. I mean, social media, there is entertainment. Kuna watu, they practice comedy, there are films, there's short videos and such stuff. So you get to educate, entertain, and at the same time you get to earn money. Kwa sababu ku earn money from social media, other than the fact that you are paying people, sorry, other than the fact that you're posting labda biashara yako, but you can even use it to advertise. Kitambo mimi kuweza ku advertise, traditional advertising, I would have to need probably a billboard, which is very expensive for me to afford as a business, as a young entrepreneur, or I would need to be able to pay millions to afford a TV commercial.
Mbali na biashara, mawasiliano, habari na burudani linalopatikana katika majukwaa haya, mitandao ya kijamii imewafanya watu kushirikisha maisha yao binafsi na watumizi wa mitandao hii kwa kutuma picha zao za maisha ya kifahari, za wapenzi wao, watoto, hata vyakula vizuri wanavyokula.
Unajua madhara ya social media huwa ni nyingi sana. Hii mambo ya social media saa ingine huwa ni mbaya na pande ingine huwa ni mzuri. Unajua ubaya wake huwa kwa nyumba, for example, kama uko na bibi, unajua watu wanaume wengi huwa wana concentrate na media na social media sana, na wengine huwa pia na wanawake wengine pia wanatumia hiyo kitu vibaya, wanatumia upande wa unajua tu sasa hii kitu inaua inaharibu nyumba nyingi sana.
حياتي مبهدلة، كل يوم بمشكلة، يا ولا أحس القهر.
Vile vile kimekuwa chombo cha kueneza dini kwa Waislamu, haswa kupitia mawaidha, visa vya maswahaba na vipindi mbalimbali vya dini.
Kwa sababu mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mnasaba wa kujua umuhimu, malengo na siri ya kufunga Ramadhani.
Kwangu mimi naweza kusema twabidi tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kutuletea haya mitandao.
Lakini pia ni katika kitu ambacho kwamba mimi naweza kusema mitihani mikubwa tuliowekewa na Mwenyezi Mungu ni hii, ni mitandao. Nakumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwafanyia mtihani maswahaba, akawaambia kwamba mukiwa mumehirimia hamufai kwenda hunting, lakini akawaambia tutawafanyia mtihani ili tutake kumjua nani atamuogopa Mwenyezi Mungu, kwa kuwa ajua Mwenyezi Mungu hako na yeye kama face to face hivi, kwa maana kwamba Mungu atakwambia hakuna ruhusa kushika, lakini amri yake na uchunguzi wake uko pamoja na wewe, na kile kitu alokukataza hichi, tanaluhu aidikum wa rimahukum, wanyama munawapata kwa mikono, hawa kwa mikono, na hufai kuinda. Yani mtu amekwambia hufai kuiba na senti tele kila mahala umewekewa. Unajua mtihani ya kuambiwa hufai kuiba na pesa kuzipata ntabu, lakini hufai kuiba na wewe ndio pesa zote zapitia kwako. Hapo mtihani huo ni mkubwa zaidi. Hapo ndipo utakapokujulikana kusema kwamba vipi mimi nitamuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kusema mimi alhamdulillah Mwenyezi Mungu amenijalia, amenihifadhi, siibi. Ushapata opportunity ya kuiba? Mimi sizini. Ushapata. Sasa huzini, wewe ishi peke yako shamba, hakuna mwanamke, hakuna mwanamume, lakini wanawake wakutaka kila njia, ukajizuilia. Hapo ndipo alama ya kuonesha wewe uko strong. Katika kitu ambacho kwamba sisi ulimwengu wa sasa tumepewa mtihani ni mitandao. Manake hakuna baya ulitakalo. Zamani ulikuwa pengine utafute machafu mpaka uende bookshop, library ukakodishe kaseti, utafute kaseti ya kuangalia machafu, au mwanamke mpaka umtafute yeye au mtumie barua. Siku hizi ni kitu uingie tu WhatsApp, uingie ni Twitter, ni Instagram, nini, mara moja mnatongozana.
If you share the right information, then this is very positive. Imagine if you have 10,000 people, how many can you be able to influence with the messages that you keep on sharing? Because kama uko na 10,000 followers and let's say just 10% of your followers wawe are devoted to you na wanakufuata, that means you're able to transform 10,000 people. But imagine if this information is wrong. Umepoteza watu 1,000. Kabisa? Share madhambi. Uko na share yako ya madhambi.
Tunataka tujiulize suala, hawa walotengeza majinga wakatuachia WhatsApp bure, Facebook bure, tuwasiliane bure, yani hivi hivi tu tupewe tu, wao wanajitahidi akili zao watuatie bure tu hivi hivi. La, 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 la. Na uzuri wameita internet shabaka. Shabaka ni nyavu, ni hiyo kusudi wameita neti. Hii ni internet, ni shabaka. Shabaka ni nyavu. Hii nyavu ina wanaovuliwa sasa. Sasa nyavu siku zote ikiwa saizi ya ile nyavu wewe utashindwa kutoka. Ikiwa si saizi ya ile nyavu utaweza kupenya, na ni wachache tunaopenya katika hili janga la mitandao.
Mitandao ya kijamii imekuwa mstari wa mbele kuleta utandawazi, lakini pia utandawazi huu umekuwa na manufaa na madhara. Mitandao hii imeunganisha watu wengi, lakini pia imevunja urafiki na ndoa nyingi.
Alhamdulillah, kuna watu wanaitumia kwa njia nzuri mpaka wao wasikitika, wasema tutamani Al Ihsaan tuifunge, inafaidisha watu tu, inaelimisha watu tu. Sisi tutaka mitandao inao kwamba itapoteza watu, tutaka mitandao ambayo kwamba itawakosesha watu kwenda kuswali swala za jamaa, tutaka mitandao ambayo kwamba itakosesha watu kuangalia familia yao. Leo kuna watu walikuwa wakiishi na familia yao 24/7, 24/30, kuanzia ingie hii mitandao, kuanzia yaje masala mathalan ya mipira hii, wamekuwa hawana time na familia yao. Kuanzia yaje mambo ya WhatsApp, mke hana time ya kuzungumza na mume, mke hana time ya kuzungumza ya kukaa na watoto wao, mke hana time ya kumnyonyesha mama hana time ya kumnyonyesha mtoto, saa zote atakakuwa mitandaoni. Mpaka kumefika hadi baadhi ya familia kusema mimi kama mume atanikataza kuingia WhatsApp au kuingia Facebook, sina haja ya kuolewa. Je, madhara ni makubwa au manufaa ni makubwa?
Madhara ni makubwa sana yani hatuwezi kuyapa kiasi fulani, manake yapita hata fauka alkhayali, vile namna tunavyofikiria ni zaidi. Na dalili, wewe tukua klipu yoyote yenye kuelimisha dini, angalia viewers wake, halafu tukua klipu yoyote ambayo kwamba si ya kidini. Sijakwambia ingia, lakini tu angalia wale viewers, utaona kwa nini hawa walioangalia hapa si ni mathalan nyimbo ya msanii yoyote wa kikwetu, utakuta hii si angalia na Waswahili, manake urongo, Muhindi hatoketi kuangalia nyimbo ya Kiswahili hata siku moja, Mfaransa hatoketi, Mbrazili hatoketi, yani takriban watu wa nje wote hawatoketi. Hawa walioangalia hii nyimbo, kwa nini wasiangalie hili darasa? Au leo Waislamu kwa mfano hapa Kenya ni wangapi? Ni klipu gani ya Kiislamu utaweza kuipata ina idadi ya nusu ya Waislamu walioko Kenya, bal ya nusu ya Waislamu walioko Mombasa? Kwa nini? Kwa sababu walioko katika dini kuitumia hii mitandao kidini ni wachache sana,
Imepelekea vijana wengi kujihusisha na mambo ya ngono, kusambaza habari za uongo, kujihusisha na mambo yasiyo na msingi na kukiuka maadili.
Social media is addictive because of the dopamine effect it has on you. Kwa sababu the same way ukivuta sigara, the same way you would get the gratification from something else is the same way you'll get on social media. Ndio maana when you post and the likes ambazo upata pale unafurahia. Leo napata 90 likes, kesho napata 2000 likes, unafurahia zile likes. Why don't I have engagement? So it becomes addictive to an extent pia. Social media has the kind of, you feel like everyone is living their life ambayo wewe hauishi. You will be depressed if you spend your life on Instagram. Manake ukiangalia Instagram ndo picha na video ni nyingi. Hakuna mtu ambaye post shida pale. Ushaona mtu post shida?
na ni mfano wa kijembe mitandao. Kijembe kimetengezwa pande ya juu na ya chini ina makali, katikati haina makali. Ni wewe utakishika vipi? Ukikishika kule kwenye makali huku na huku kitakukata, useme kijembe hichi ni adui. Ni wewe umekosea namna ukikishika, lakini ukikishika sawasawa utajinyolea vizuri kisikukate. Ndio hii mitandao. Mitandao ukiitumia vizuri itakunufaisha na itakuweka karibu sana na Mola wako. Lakini usipojua, usipofikiria, usipotia akili, itakupotezea wakati. Leo wengi wapoteza wakati wao kwa vipindi wanavyoviangalia kwenye mitandao. Wengi leo wapoteza tangamano lao. Leo kuna familia hazijui kuwasiliana kwa ajili hawana nafasi ila ni mitandao. Haikuwekwa bure bure kwamba wewe weka advertisement zako, tangaza matangazo yako, faidika, kwamba ni bure tu, lakini pia punguza dini yako. Ndiyo lengo, punguza dini yako. Sasa wewe waweza ukayatumia haya ikawa wao walioweka kwa ajili ya kudhuru, wewe ukanufaika, lakini ni wachache, ni wachache. Ila tu napenda niwatanabahishe wenye kutumia mitandao wasione kwamba utumiaji wa mitandao katika Uislamu haina alaka yoyote, yani asima kwenye mitandao tu. La, la, yaweza kukuweka wewe karibu na Mungu, yaweza kukutia wewe peponi, na yaweza kukuweka mbali na Mungu, na yaweza kukutia motoni. Na kuna watu miskini, masikitiko yao hukwambia niko na stress, wata nifungue. Suala ajiulize huyu mwenye stress, badala ya kukaa akasikiliza Qur'ani, badala ya kukaa akasikiliza maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, badala ya kukaa akasikiliza madarasa, yeye atakaa angalie sinema, nyimbo, sijui.
Lakini kwa kawaida katika jamii wapo na walio na maoni tofauti.
Social media ndio adui ya nchi zote ulimwenguni. Social media ndio inaua watu saa hizi, kwa sababu social media ndio inachochea Inachochea kila kitu, inachochea uchumi, inachochea biashara, inachochea siasa, inachochea utawala, inachochea makanisa, inachochea kila kitu. Social media ifungwe.
Pia majukwaa haya yanachangia wivu, hasad, upweke, uraibu, msongo wa mawazo na wasiwasi.
Kitu chochote maishani, you need to have an objective. So I think the first mistake ambayo tunafanya sisi huku nje, haswa vijana, is we are not objective in whatever we're doing. Kwa sababu social media is like any other thing. If you go to school, you don't go to school because I grew up and my parents took me to school. Of course, we grew up and our parents took us to school. We had no idea why we were going to school. Na haikuwa choice yetu. Ukifika miaka 3, 4, mzazi anakupeleka skuli na umeenda ukajua hiyo ndio routine. But when you start understanding and conceptualizing things mwenyewe, you need to have an objective. An objective in that ujue mimi nimekuja school kufanya nini? Nimekuja kusoma, nataka kupita mtihani, nimekuja kusoma, nataka kuwa mtu fulani. So with your objective ndio pale utafanya nini? Utaweza kufanikiwa ama utaweza kumeet whatever objective unataka kumeet. Ama kama kazini. Kuna yule ambaye yuenda kazini Monday to Friday apokee mshahara, that's the objective. Na kuna yule ambaye anataka career growth, atakwenda mbio ili apate kukua. Ndio maana pia kazini unaweza ona kuna watu wamekaa miaka na miaka kwa the same position. Wewe utakuja juzi juzi 6 months upandishwa promotion, mwaka mwingine ushapandishwa promotion, 5 years down the line uko katika managerial post. Ni objective. So vile vile katika social media we need to be objective on what exactly we want to get from it. Kama niko social media kwa sababu nataka ku gain something, to gain money, I will get money from social media. If I want to be educated on a certain thing, there are people I will follow on social media like Mel Robbins, Jay Shetty, Mufti Menk. Ushaelewa, kuna vitu that they get to educate you and you'll learn from it. Kuna Mufti Menk, Yasmin Mugahid, most of these people are sharing dawa kama ni Kiislamu kwa sababu they're using that platform to educate people, so wanaitumia positively. So wewe mwenyewe vile vile kama mwenye kutumia social media, hata zile adverts ama suggestions zinazokuja zina depend on what exactly you search and you follow. Kama mimi kazi yangu social media naangalia manyumba kila siku, zile zitakazokuja nikiingia Instagram zitakuwa ni manyumba peke yake.
Lau ukawapata vijana wetu maskani ukamuuliza, hebu nipeni simu zenu nitakuangalia nani simu yake ina vitu vya maana tumpe zawadi, hutopata. Utapata zina timu za mipira. Ule umpatao pengine yeye humwogopa Mwenyezi Mungu, haangalii klipu chafu, lakini amejaza klipu za mipira. Na wengine utapata mva vichekesho chekesho. Nasallallahu salama wal afia. Kwa hiyo ndugu zangu, wasia wangu, mitandao tuweni makini nayo. Hii nyavu imeletwa kutuvua sisi Waislamu. Hii nyavu haswa imewekwa, hii shabaka ya internet tumewekewa tuvuliwe sisi Waislamu, tuwekwe mbali na dini yetu, tusiisome dini yetu, tusiijue dini yetu, tusiwe na time na dini yetu, tusiwe na time na Mola wetu, tusiwe na time na familia zetu. Tusipoitumia vizuri ni kama kijembe kitatukata, kisha tutakilaumu kijembe. Tukiitumia vizuri, wao itakuwa ni wabala na alaihim, ni matatizo kwa wao. Kila mmoja ajiwekee hisabu, yeye internet yuitumia kwa nini? Wazazi tujue watoto wetu tumewekea wifi. Wifi, usiseme wifi free, jua pia maasi free. Ujue wewe utaka responsible yatakao kutizamwa na watoto ni wewe. Watoto wakipoteza wakati, watoto wakiangalia machafu ni wewe. Tuweze kuzikontroli hii mitandao katika majumba yetu, na Mwenyezi Mungu atatuhifadhi. Na nyavu kama hini tuitumie kwa wema, tuitumie kwa vizuri, tusiitumie kwa mabaya. Na wale ambao kwamba hawajatambua hili tatizo walielewe kwamba ni tatizo na ni janga baya sana kwa mujtamai wetu. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Ahsante.
Athari ni nyingi na jukumu ni lako. Ramafujo, Al Ihsaan TV.